Maisha ya neema maana yake ni maisha ya imani iliyo katika Yesu Kristo na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hawezi hata siku moja akakuongoza ukafanya mambo mabaya, kwa sababu yeye ni Roho wa Mungu, ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Popote pale ulipo rafiki, napenda kukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri ni dhahiri basi utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili ufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Agano la Neema, na kama nilivyokuwa nimekuambia tulivyoanza kipindi kilichopita, tunaangalia TORATI inaleta laana, lakini neema inaleta baraka. Kumbuka tu mafundisho hayo yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali usisahau kusubscribe, lakini pia utakapokuwa umeangalia na kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine ili na wao waweze kusikiliza mafundisho haya na kwa maana hiyo kuweza kujengeka katika kufikiri kwao kama Kristo. Kumbuka tu unapoalika mtu kufuatilia mafundisho ya Kristo, waambie kwamba hapa tunawafundisha watu kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Ndio maana mwanzo wanaona kidogo mafundisho kama ni magumu, lakini sio magumu. Waambie wakitoa walau siku tatu mfululizo kusikiliza, basi Roho atapanga mafaili kichwani nao wataweza kuyaelewa. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu na kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana kwa maombi yako. Tafadhali simamia Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9-11 unapokuwa ukiombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa pamoja tunatenda kazi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga mbele na kufikia watu wote ambao Mungu amekusudia waweze kufikiwa. Baada ya kusema hayo basi nataka turudi moja kwa moja kwenye Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13. Of course mpaka na mstari wa 14. Mama, nianze Wagalatia 3:9 hadi no, twende 3:13 itakaa vizuri. Nilikuonyesha katika kipindi kilichopita nilianza kuchombeza chombeza kugusia, lakini ngoja nisome tena. Anasema hivi. Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya TORATI. Sasa nafahamu Biblia yako imeandikwa Kristo alitukomboa katika laana. Tafsiri hiyo ni mbovu, ni kutoka katika laana. Kwa hiyo kuna neno kutoka limeachwa pale kwamba Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya TORATI. Laana ya TORATI. Kwa kuwa nini? Alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Sasa niseme tena kwa kukazia tena kwamba kuna mambo mawili hapa. Moja, kipindi kilichopita nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba tuko kwenye TORATI ama amri 10 inaitwa ni agano la Mungu. Kwa lugha nyingine, wakati Mungu anawapa Israeli TORATI, sheria, amri 10, maana yake ni kwamba aliwapa agano. Tuliona hiyo kwenye Kumbukumbu la TORATI 4:13. Na kwa mantiki hiyo basi kama ni agano, maana yake ni kwamba nikakwambia kwamba agano lolote liwe ni unavyosoma kwenye Biblia ama liwe hata agano la binadamu la kawaida, watu wanapoingia katika agano huwezi ukalibatilisha, huwezi ukaondoa. Ndicho ambacho anasema kwa mfano kwenye hiyo Galatia 3 mstari wa 15 anasema hivi: ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Kwa lugha nyingine, hapo agano linapoingiwa likawa limethibitishwa kwa damu, maanake hakuna mtu ambaye anaweza kuondoa, hamna mtu anaweza kulibadilisha, wala hakuna mtu ambaye anaweza kuongezea kitu. Linasimama hivyo hivyo muda wote. Na nikakwambia kwamba namna pekee mtu anaweza akatoka kwenye ile agano ni kwa kupitia kifo.
Kwa hakuna namna nyingine yoyote ya mtu kufunguliwa kutoka katika agano isipokuwa kupitia kifo. Vivyo hivyo, laana kwa kawaida huwa inaambatana, sio mara zote lakini mara nyingi. Ngoja sasa hivi laana, okay, unapoingia agano kuna baraka ambazo zinatamkwa kwamba mtu akitimiza masharti ya lile agano baraka hizi zitamfuata. Na kuna laana ambazo zinatamkwa kwamba mtu akivunja masharti ya lile agano laana hizi zitafuata. Na kazi ya hizi laana ni kuleta kifo. Maanake kama umeshindwa kutekeleza lile agano, maanake ni kwamba haustahili kuishi, unastahili kufa. Kwa hiyo laana ni sehemu ya kuhakikisha kwamba wale walioko katika agano wanatimiza yale masharti ya lile agano ama matakwa ya lile agano. Na kwa maana hiyo mtu yeyote atakapovunja agano, maana yake ni kwamba adhabu yake ni kifo. Lakini nini? Kitu cha kwanza inaingia laana, ambayo kazi ya hii laana ni kuleta kifo. Na wakati Mungu anawapa Israeli agano lake kwa maana ya TORATI, sheria, amri 10, ukawa unakumbuka tulioangalia kwenye Kumbukumbu la TORATI 4:13, alijua kabisa, na hata kusoma kwenye Kutoka ule mlango wa 20, alijua kabisa kwamba Israeli hawana uwezo wa kutimiza masharti, hawana uwezo wa kutunza hii TORATI, ama hawana uwezo wa kutekeleza ile agano kwa usahihi, kwa ufasaha. Kwa kitu alichofanya, akawaanzishia mfumo, akawapa kuhani mkuu, akawapa na utaratibu wa kutumia damu ya ng'ombe, mbuzi na kondoo kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiingie kwenye adhabu ya ile agano ambalo ni laana. Kwa lugha nyingine, alijua watavunja ile agano, na kwa maana hiyo namna pekee baraka inaweza kuendelea kutiririka katika maisha ya wana wa Israeli na namna pekee laana inaweza kuzuiwa, basi lazima mnyama afe. Kumbuka laana ama agano adhabu yake, ukilivunja adhabu yake ni kifo. Ndio maana unapata laana ambayo inapelekea kwenye kifo. Kwa hiyo wale wanyama waliokuwa wanatolewa, iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, iwe ni kondoo, ilikuwa ni kwa ajili ya kuchukua nafasi ya hawa wanadamu ambao wamevunja ile agano. Ambapo unaona hata leo hii, ngoja tuzungumze kwenye mazingira yetu ya Kiafrika. Hata leo hii kwa watu wazima wanaonisikiliza wanafahamu hilo kwamba kwenye makabila fulani fulani linapokuwa agano limeingiwa, alafu ikawa imeleta kuna mtu upande ambao umevunja, kitu cha kwanza of course kuna adhabu inatolewa. Wakati mwingine ilikuwa ni kwamba lese kuna wale ambao wameingia maagano na mamizimu. Utaona kwamba ikifika mahali mtu anaambiwa mizimu ya kwenu imekasirika. Kwa hiyo wanachomwambia nini? Wanaambia itabidi uende ukafanya, wanaita tambiko. Tambiko nini? Tambiko ni kutoa, kibiblia tunaita dhabihu. Tambiko inaitwa dhabihu. Kama uamini, ngoja nikuonyeshe hichi kitu. Tena kwenye Kutoka mlango wa 20 alafu mstari wa 24, alafu nikusomee kwenye Biblia, nitakusomea Biblia tafsiri ya Kiswahili ya SUV, alafu baadaye nitakusomea kwenye tafsiri ya Biblia ya Habari Njema. Alafu utaona kitu ninachotaka kuambia. SUV anasema hivi. SUV anasema utanifanyia madhabahu ya udongo. Ni Mungu anaambia wana wa Israeli. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Sasa sikia kwenye Biblia Habari Njema anasema, nyinyi mtanijengea madhabahu ya udongo ambayo juu yake mtanitambikia kondoo wenu na ng'ombe wenu kama sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, mahali popote nitakapowakumbusha watu jina langu, papo hapo mimi mwenyewe nitawajia na kuwabariki. Kwa hiyo unaweza ukaona hicho nachokisema kwamba kwa hiyo mtu, na hata kwenye utaratibu wa dini za kipagani ndiko hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa mfano tuna Wachaga kwa mfano ukaenda wa Orombo, ukaenda watu wa Marangu na wa Machame, Kibosho, wana kawaida hata ile mwezi wa 12 wengi wanarudi kijijini, wengi wanaenda kufanya matambiko. Maana yake nini? Wanakwenda kuchinjia haya mamizimu, wanachinjia ng'ombe, wanachinjia mbuzi, wanachinjia kondoo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanajua kwamba kuna masharti fulani fulani wamevunja wakati wamekwenda kwenye mashughuli zao. Na kwa maana hiyo, ili mizimu isiendelee kuwatandika na kuwavuruga na kuwafanya nini, wanarudi wanatoa hizo sadaka, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo. Kwa hiyo sio utaratibu mpya, ndio utaratibu ambao hata Mungu alikuwa anautumia kwenye Biblia. Sasa ujio wa Yesu Kristo unafuta takataka zote hizo. Zote hizo. Tunasimama na agano moja lililo bora lenye ahadi zilizo bora zaidi. Lakini nilichokuwa nataka ukione kama anavyosema katika Galatia 3:13, anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya TORATI. Kwa hiyo ina maana TORATI yenyewe ni laana.
Hazungumzii hapo, hazungumzii laana zilizoko ndani ya TORATI. Ukisoma Kumbukumbu la TORATI 28 ukaanza ule mstari wa 15 ukaenda mpaka mwisho, utakuta kuna orodha ndefu sana ambayo inaorodhesha laana mbalimbali ambazo zinatokana na mtu kushindwa kutimiza masharti ya agano la TORATI, inashindwa kutimiza masharti ya agano la TORATI. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo kinachotokea nini? Kinachotokea ni kwamba kwa sababu ya kushindwa kutimiza masharti, adhabu inakuja. Lakini hapa kwenye Galatia 3:13 anasema TORATI yenyewe ni laana. Kwa lugha nyingine, ilipotolewa hizi amri 10, sheria TORATI amri 10 zilipotolewa, maana yake ni zilifanya vitu viwili. Kitu cha kwanza maana yake ni kwamba Mungu alisema kwamba watu wa mataifa ambao sio Waisraeli siwatambui, na hivyo automatically ikafanya watu wa mataifa kuingia chini ya hukumu ya Mungu na hivyo kwenye laana. Lakini Israel nao waliopewa hii TORATI walishindwa kuitimiza. Kusoma Warumi 3:19 na 20, 3:19 anasema kwamba TORATI inawahusu wale walioko chini ya TORATI. Anasema ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uje chini ya hukumu ya Mungu. Kwa hiyo na Israel nao pamoja na kwamba walipewa hii TORATI ama hizi amri 10, nao wakashindwa kuzitimiza. Kwa hiyo na wao nao wakaingia kwenye laana kama ambavyo watu wa mataifa waliingia kwenye laana automatically. Kwa hiyo maana yake ni kinachotokea ni kwamba ujio wa TORATI, sheria ya amri 10 ulisababisha basi watu wote wakaingia chini ya laana, watu wa mataifa na taifa la Israel. Na kwa maana hiyo Kristo anapokuja anakuja kutukomboa kutoka katika laana ya TORATI. Kwa hiyo TORATI yenyewe ilikuwa ni laana, ama amri 10 zenyewe ni laana. Sio maneno yangu, ni maneno ambayo Biblia inazungumza. Sasa unasema kwa nini? Mimi sijui. Sasa watu wananiuliza, wanasema kwamba kwa nini Mungu ndo alileta amri 10? Kwa nini unataka kusema kwamba nani hatuishi tena wa Kristo tukishaamini hatuishi tena ya amri 10? No, sikiliza. Yeye ndiye aliyepanda mti wa ujuzi wa mema na mabaya bustani ya Eden, na yeye ndiye aliyesema usile matunda kutoka katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Vivyo hivyo na yeye amesema kwamba nimeleta amri 10. Kazi ya amri 10 ni kuwabana watu, kuwaleta kwa Kristo. Watu wakishaingia ndani ya Kristo wanaanza kuishi kwa imani wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Huo ndio utaratibu ambao Mungu ameuweka. Sasa unaweza ukabisha mpaka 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 mpaka, lakini haitabadilisha ukweli. Kwa hiyo anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya TORATI. Mstari wa Galatia 3:13. Sasa sikiliza hili. Laana, nasisitiza tena, laana haiondoki kwa kuvunjwa. Laana inaondoka kwa kifo. Ndio maana hapa anaposema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya TORATI, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu, alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Kristo alitukomboa kutoka katika laana wapi? Pale msalabani. Wakati anakufa pale msalabani, Biblia inasema aligeuka akawa laana. Ili nini? Ili sisi, mimi na wewe tunaomwamini, tuwe baraka. Naona exchange hiyo kwamba pale msalabani Kristo alikuwa laana. Ili nini? Ili mimi na wewe tuwe nini? Baraka. Umeliona hilo? Kristo alikuwa laana ili mimi na wewe tuwe nini? Baraka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, maana yake ni kwamba aliichukua hiyo laana yote, kwa lugha nyingine akageuka laana. Sasa nataka uone kitu kimoja. Na watu wengi hawalioni hili. Anaposema kwamba Kristo ametukomboa kutoka katika laana kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu, maana yake ni kwamba anachosema, anasema kwamba mimi na wewe kabla ya kumwamini Kristo, mimi na wewe tulikuwa ndio laana yenyewe. Sijui unanielewa? Ndio maana Yesu alikuwa laana ili mimi na wewe tuwe baraka. Si haukuwa na laana, mimi sikuwa na laana, lakini mimi nilikuwa ndo laana, wewe ndo ulikuwa laana yenyewe. Na kwa maana kama ulikuwa ni laana, ilikuwa ndo maana ilikuwa lazima ufe alafu uzaliwe mara ya pili. Kulikuwa hakuna cha kuvunja, rafiki. Kwa mtu yeyote anayekuambia kwamba njoo tuvunje laana, huyo mtu ajue anachokizungumza. Moja, haelewi utaratibu wa Biblia, lakini mbili, pia haelewi utaratibu wa laana na maagano unavyofanya kazi. Hana idea yoyote, hajui anachokifanya zaidi ya kukutafunia hela ambayo unampa. You see? Niambie wewe ambaye umeendaga kuvunja laana, nini? Hamna chochote kilichobadilika. Kilichotokea ni kwamba uliona aueni siku mbili tatu, alafu baada hapo ukarudi kwenye tatizo lile lile. Now, sasa sikiliza hili. Kristo alitukomboa kutoka katika laana. Kumbuka agano la kale ambalo ni amri 10, ambalo tunaambiwa ni laana, lilipotolewa pia issue ilikuwa ni hii kwamba lilisababisha mauti. Hebu tena nikuonyeshe mahali, twende kwenye Wakorintho wa pili na mlango ule wa 3. Nitaanza mstari ule wa, naweza kuanza mstari wa kwanza mpaka wa 9 chap chap tutasoma.
Mtume Paulo anasema hivi, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Akizungumzia vibao vya mawe tunafahamu anazungumzia nini? Anazungumzia zile mbao mbili za mawe ambazo amri 10 ziliandikwa, Kumbukumbu la TORATI 4:13. Anasema natumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko. Andiko akimaanisha hapa agano la kale ama amri 10, bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, yani amri 10 zinaua, bali Roho huuisha. Roho anatia uzima. 7. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, tunafahamu zile amri 10 ziliandikwa katika mawe. Nenda tena kwenye Kumbukumbu la TORATI 4:13. Kwa hiyo hapa anazungumzia amri 10. Anasema basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, kwa hiyo amri 10 inaitwa nini hapa? Inaitwa huduma ya mauti. Ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? 9. Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Kwa hiyo anasema TORATI, sheria ya amri 10 sio tu kwamba ni laana, lakini pia anaita ni huduma ya mauti. Alafu pia anasema kwamba ni inaleta hukumu. Unaona kitu? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake sheria ziko 613, unatakiwa uzitimize zote. Ukivunja moja unahesabika umevunja zote. Na kwa maana hiyo ndio maana anasema, na kwa sababu hiyo itakuletea hukumu, na hiyo hukumu, okay, kwanza kwa sababu hiyo itakuingiza kwenye laana, alafu itakuletea hukumu, alafu hiyo hukumu maana yake ni kwamba itakuingiza kwenye mauti. Kwa hiyo anasema amri 10 ni huduma ya mauti. Sasa kwa hiyo ndio maana utaona namna pekee kama nilivyokuonyesha kwenye kipindi kilichopita, namna pekee unaweza ukatoka katika agano ni kwa mauti. Namna pekee unaweza ukatoka katika laana ni kwa mauti. Hakuna shortcut rafiki. Na ndio maana leo hii tunatia imani yetu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tukitia imani yetu kwa Yesu Kristo, maana yake nini? Tunaacha kuenenda chini ya TORATI, tunaanza kwenda chini ya neema. Tunaacha kutegemea matendo yetu, tunaanza kutegemea imani iliyo katika Yesu Kristo. Tunaacha kuongozwa na akili zetu, tunaanza kuongozwa na Roho wa Mungu. Nitarudia tena. Maana yake nini? Kwamba ninapoamua kuswitch, maana yake ni kwamba badala ya kuenenda kwa kufuata TORATI, naanza kuenenda kwa kufuata neema ya Mungu. Badala ya kuenenda kwa kufuata matendo yangu ama matendo ya sheria, naanza kuenenda kwa imani katika Yesu Kristo. Badala ya kuongozwa na akili zangu, naanza kuongozwa na Roho wa Mungu. Unaona huo uchambuzi unavyokwenda rafiki? Kwa hiyo maisha ya neema ni nini basi? Maisha ya neema ni maisha ya baraka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ninavyoingia kwenye maisha ya neema, maana yake ni kwamba naanza kutia imani yangu kwa Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo neno la Mungu, kwa maana katika muktadha wa Agano Jipya, na Roho Mtakatifu ndio wanaoniongoza. Sitegemei akili zangu mwenyewe, sitegemei matendo yangu mwenyewe. Maana kumbuka, ukitegemea akili zako na ukamwacha Bwana moyoni mwako, ukategemea nguvu zako na juhudi zako badala ya kumtegemea Bwana. Ukisoma kwenye Yeremia 17 nadhani mstari wa 5 na wa 7, anasema hiyo ni laana. Hiyo ni nini? Ni laana. Ule mstari wa 5 na wa 6. Alafu mstari wa 7 na wa 8 anasema kwamba napomtegemea Bwana kwa moyo wangu, hiyo ni baraka. Kwa hiyo imani kwa Mungu ni maisha ya baraka. Kwa hiyo neema, imani, maisha ya baraka. TORATI, matendo yangu, juhudi zangu binafsi, maisha ya laana. Kuongozwa na akili zangu pia nitaingia kwenye laana. Nikiongozwa na Roho wa Mungu maana yake naingia kwenye baraka. Kwa hiyo Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya TORATI, laana ya amri 10, laana ya sheria ya Musa. Hivyo ndivyo neno linasema, sio maneno yangu rafiki. Sasa kumbuka hii TORATI yenyewe na hata ilivyokuja haikuja kwa imani. Wagalatia 3:11-12 ndivyo anavyotuambia kwamba mwenye haki, tukaangalia pale mara moja tena. Sasa Wakristo wengi tunawaambia haya mambo alafu wanakuwa wabishi, wanang'ang'ana. Ngoja nisome tena mstari wa 10 hadi wa 12. Anasema hivi.
Anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, ama ungesema juhudi binafsi, nguvu binafsi, wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha TORATI ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo anasema unapokuwa umezaliwa mara ya pili umekuwa ni mwenye haki, na kwa kuwa ni mwenye haki unatakiwa uishi kwa imani na wala si kwa kufuata sheria, TORATI, amri 10. 12 anasema na TORATI haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. TORATI haikuja kwa nini? Kwa imani. Na Warumi 14:23 anasema kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe Mkristo ulizaliwa mara ya pili, ambao Biblia inasema wewe ni mwenye haki, utakapoacha kuishi kwa imani ukaanza kuishi kwa kufuata matendo ya sheria, maana yake ni kwamba wewe umekuwa ni mtenda dhambi. Kwa lugha nyingine wewe ni muasi, kwa sababu Biblia inasema dhambi ni uasi. Kwa hiyo kitendo cha wewe kukataa kuishi kwa imani na kuongozwa na Roho Mtakatifu ambao ndio maisha ya neema, ukaamua kuishi kwa matendo yako, matendo ya sheria, na kwa maana hiyo kukaa chini ya sheria, maana yake ni kwamba wewe umekuwa ni nini? Uko chini ya TORATI, chini ya laana. Sasa sielewi ni mtu gani mwenye akili timamu ambaye anaweza akafanya maamuzi ya kuishi maisha chini ya laana. Sielewi mpaka kesho. Sielewi kwa sababu naamini kabisa Wakristo wote nia yao ni njema. Wote wanataka kumpendeza Mungu. Maana anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Waebrania 11:6. Sasa kinachowafanya wanatoka wanarudi tena kwenye matendo ya sheria, wanarudi tena kwenye nguvu zao badala ya kutia imani yao kwa Yesu Kristo nini? Ni mafundisho mabovu. Ni kwa sababu wamefundishwa vibaya. Badala ya hawa watu kufundishwa kufikiri kama Kristo, wanafundishwa kufikiri kama Adamu. Kumbuka rafiki, Adamu sio tu kwamba yeye ni mwasi ndiye aliyeleta dhambi duniani, lakini pia Adamu ndiye aliyeingia chini ya mauti, lakini Adamu ndiye aliyetuletea magonjwa. Na ndio maana ukiwa unafundishwa kama kufikiri kama Adamu, utajiona wewe ni mwenye dhambi. Utajiona wewe mbele za Mungu haukubaliki. Utakuwa una hofu mbele za Mungu. Utakuwa ni mtu ambaye unakosa ujasiri wa kuja mbele za Mungu. Ndio maana ukitaka kusimama mbele za Mungu na kufanya ushirika naye na kufanya maombi, lazima kwanza uanze kuungama dhambi zako. Kwa lugha nyingine unakuwa umejaa ufahamu wa dhambi. Tunasema sin consciousness, kwamba dhamiri yako inakuwa imetawaliwa na ufahamu wa dhambi. Ndio maana unajiona mwenye dhambi muda wote. Ndio maana kabla ya kulala inabidi uungame dhambi zako. Ukiamka asubuhi inabidi uungame dhambi zako kwa kile ulichokiota. Tanzania wewe mwenyewe una udhibiti wa ndoto zako. Ukitoka hapo ukifika ofisini ama shambani inabidi uungame dhambi zako. Unaishi maisha ya utumwa, na ni kwa sababu hujaelewa kwamba umeitwa kuishi katika maisha ya neema ambayo ni baraka, badala ya kuishi katika maisha ya TORATI ambayo ni laana. Na ndo maana unakuta sasa watu ambao wamechagua kuishi chini ya TORATI, mafanikio wanayasikiaga tu kwenye redio. Maana yake ni kwamba hawawezi kufanikiwa kwenye chochote kile wanachokifanya. Na nitakuonyesha huko mbele jinsi ambavyo utakuwa umeharibu maisha yako, jinsi ambavyo maisha yako yanakuwa yanakwama. Alafu mbaya zaidi sio maisha yako tu, na maisha ya familia yako, na maisha ya watoto wako, na kila kitu ulichonacho. Sasa kwa nini usifanye maamuzi leo hii ukaamua kutoka kwenye TORATI, ukaamua kuishi chini ya neema? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Maisha ya neema maana yake ni maisha ya imani iliyo katika Yesu Kristo na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maisha ya neema maana yake ni maisha ya imani iliyo katika Yesu Kristo na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hawezi hata siku moja akakuongoza ukafanya mambo mabaya, kwa sababu yeye ni Roho wa Mungu, ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Hahitaji TORATI, sheria, amri 10 kukuongoza. Anachohitaji tu ni kusema na wewe, na wewe kutii sauti yake, na wewe kutembea katika njia ya haki, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu, yeye ndio mchungaji wetu. Huisha nafsi yetu na kutuongoza katika njia nini? Ya haki. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nitapenda kupata hiyo fursa. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote, kisha akafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mfunguaji, mlinzi na msawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Ungana nasi tuweze kufurahi, yani tujulishe uko wapi, Kumbuka ukienda kwenye YouTube utakuta mafundisho yanaitwa Karibu katika Familia ya Mungu, na hata pia kwenye Telegram yanapatikana. Ni mafundisho mazuri kabisa ambayo tumeyatengeneza makususi kwa ajili ya kukusaidia mwenendo wako wa safari. In fact, sasa na wewe unanisikiliza, ningekushauri uende ukasikiliza ya mafundisho, yatakujengea msingi mzuri sana. Baada ya hapo nenda kasikilize mafundisho yanaitwa mafundisho ya awali ya Kristo. Baada ya hapo toka nenda kasikilize kitu kinaitwa Itikadi za Injili. Na kuhakikishia, maana nadhani mafundisho ya awali ya Kristo sikumbuki, nadhani yako sijui 7 ama 9. Alafu ukienda kwenye Itikadi za Injili nayo yako kama 7 ama 9. Kwa hiyo nenda kasikilize yote. Ukimaliza kusikiliza mtiririko wote huo, Ukristo wako utakuwa uko very strong. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu ni Steven Mongi. Nimeanza kujifunza mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi tangu mwaka 2022. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni jambo la kustaajabisha kwa sababu namna anavyozungumza ni tofauti sana na watumishi wengi ambao tumewazoea. Kwa hiyo ilihitaji kuwa na utulivu na kujaribu kusikia, kwa sababu wakati mwingine unasikia, unaona kwamba amezungumza jambo lile ambalo umezoea kulisikia, lakini analizungumza kwa lugha ambayo iko tofauti, na kwa sababu hiyo ina draw attention kubwa sana katika kujifunza. Kabla ya kujifunza maneno mengi, tulikuwa tunajifunza neno la Mungu, nadhani kwamba fasiri tunazopewa, wakati mwingine unapewa fasiri ambayo sio sahihi na kuacha na maswali mengi kuliko kuwa na majibu. Lakini mara zote nilipokuwa nikimsikiliza Mwalimu Huruma, nilijikuta kwamba napata majibu sahihi ya maswali ambayo yalikuwa hayajibiwi na watumishi wengi waliokuwa wakifundisha neno la Mungu. Kwanza, baada ya kuwa nimejifunza na kuwa mwanafunzi wa Kristo kupitia Huruma Gadi, kwanza imeniondolea hofu. Sehemu kubwa nimekuwa nikiishi sasa kwa amani. Sina hofu ya kuwa chini ya utawala wa shetani, chini ya dhambi. Nimejifunza na kugundua kwamba nilikuwa sijaijua ukweli kuhusiana kwamba mimi ni nani na ile kazi ambayo Kristo aliifanya kwa ajili yangu. Na kwa sababu hiyo kuondokana na hofu tayari inaniweka huru kwenye mambo mengi. Mambo mengi yamebadilika kwenye maisha yangu, ikiwemo familia, ikiwemo masuala mazima ya uchumi na namna ambavyo nina uhuru wa kumtumikia Mungu bila kuwa na hofu. Hilo kwa kweli naweza nikajisifu na kusema kwamba ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya kile ambacho amekuwa akimtumia Mwalimu Huruma Gadi kufanya katika maisha yangu. Wale ambao hawajajifunza mafundisho ya Kristo kupitia Mwalimu Huruma Gadi, ushauri wangu kwao ni kwamba wakati mwingine unapopata neema ya kumsikiliza, usikurupuke ukawa na hasira na haraka ya kufanya maamuzi kabla hujajua kile anachokifundisha. Yawezekana mwanzoni ukapata shida kidogo, lakini baada ya muda utakapomsikiliza, hakika utabadilika na maisha yako yatabadilika, hata kuwa kama vile yalivyokuwa. Mimi imetokea kwangu, na kwa sababu hiyo ninaweza kushuhudia kwamba ninamjua Kristo kwa kiwango cha tofauti sana na kabla ya nina kiwango kikubwa sana cha kumjua Kristo kwa sasa kuliko ilivyokuwa hapo awali.